Pamoja nami hapa studio kama nilivyokutangazia ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, lakini pia tuko na mgeni wetu mtumishi wa Mungu. Mimi namuita mtumishi wa Mungu kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu anayemtumikia Mungu ni mtumishi wa Mungu, anayotumikia watu ni mtumishi wa Mungu. Tunaye mtumishi wa Mungu Mheshimiwa David Kafulila ambaye ni mbunge wa siku nyingi, mbobevu, lakini pia ni mchambuzi katika masuala ya uchumi, hali kadhalika utawala wa biashara, na pia ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Karibuni sana. Nianze na Baba Askofu Mkuu kwa sababu kipindi cha Meza ya Busara ni kama cha kwako, kwa hiyo umkaribishe mgeni wetu, halafu tutaendelea na mada ambayo iko hapa tukiangalia mambo mbalimbali katika awamu ya tano ya uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, karibu uweze kumkaribisha mgeni wetu.
Asante sana Mchungaji Omari, mwezeshaji. Nimekuwa nikisubiri muda huu kwa hamu sana, na nadhani sasa nimeridhika kwamba mgeni wangu amefika, kwa sababu tunaye sasa katika studio zetu. Ni mara yake ya kwanza kututembelea, na tulitamani toka siku nyingi, lakini kama tunavyoamini sisi kwamba wakati jambo linapofanyika ndio mapenzi ya Mungu yamefanyika, wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunaye katika studio zetu, na pengine kabla ya mengine yote ni vizuri nikaweka mwongozo kwa mtazamaji na kwa msikilizaji kwamba kwa nini yuko hapa, kwa sababu yeye sio kasisi na mimi ni askofu.
Ndio.
Wapo Mission International ambaye ndiye mmiliki wa vyombo hivi vya habari vya Shalom TV pamoja na Wapo Radio, ina sera katika upande wa media kwamba sisi tunaamini kwamba serikali iliyoko madarakani imewekwa na Mungu, imeridhiwa na Mungu, na wale wanaotawala katika serikali hiyo wameteuliwa na Mungu bila kujali wameingia katika utawala kwa mfumo gani, lakini mfumo wowote utakaokuwa ulitumika ni kwamba ni Mungu aliwateua kupitia mfumo huo, na hata pasipo mfumo huo wangekuwa watawala tu kwa njia nyingine, kwa sababu yeye aliwajua toka tumboni na hata walipozaliwa aliwaandaa kwa kazi hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Wapo Mission International inaamini kwamba tunapoheshimu na kutambua mamlaka zilizoko na kutoa ushirikiano kwa mamlaka hizo, tunatimiza kusudi la Mungu. Sasa kwa sababu hiyo, tunapokuwa tunatoa maelezo ya kuelimisha jamii kupitia vyombo vyetu vya habari, hatuwezi kung'ang'ana na upande mmoja tu wa kusalisha, wa kuhubiri peke yake kama ninavyofanya. Unaona, hawa hawa waamini, hawa hawa ni raia, hawa hawa wana maisha yao ya kila siku, tena muda mrefu wanaishi hayo kuliko maisha ya kusali. Kwa hiyo ni muhimu kuwapa fursa wakasikia upande wa pili, kwa sababu utawala wa nchi na utawala wa imani ni sura mbili za sarafu moja. Ni sura mbili za sarafu moja. Kwa hiyo upande huu kuna utawala wa imani na upande huu kuna utawala wa nchi. Sasa hizi sura mbili zimekutana kama sarafu moja ndani ya meza ya busara. Nawakilisha sarafu upande mmoja wa sarafu, na mwenzangu hapa anawakilisha upande wa pili wa sarafu.
Ndio. Ndio wa sarafu. Ndio.
Kwa hiyo tunaomba utumanage vizuri. Asante sana.
Nashukuru sana na nichukue nafasi hii sasa, Mheshimiwa David Kafulila, nikukaribishe kwanza usalimie watazamaji wa Shalom TV Online, lakini pia wasikilizaji wa Radio FM kabla hatujaingia Kuangalia mambo kadha wa kadha katika awamu ya 5.
Mimi ni kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kuwepo siku ya leo hapa kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao kimsingi kama ulivyosema kwamba yeyote yule anayefanya lolote kwa ajili ya mapenzi ya Mungu anakuwa tayari mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana na mimi kuwa sehemu hiyo, na kwa hiyo ninaamini kwamba siku ya leo nitafarijika katika mengi kwa kuzungumza, lakini pia na kwa kusikilizwa.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Karibu sana.